Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda amewatunuku tuzo maalumu jumla ya askari 9 wa Jeshi la Polisi mkoani humo kwa kufanya vizuri katika utendaji wao wa kazi za kila siku. Mara baada ya kuwatunuku tuzo hizo, mkuu wa mkoa huo Said Mtanda amepongeza askari hao waliopata tuzo hizo maalumu na kuwataka kuendelea kuchapa kazi kwa bidii ili kuwafikia wananchi. Aidha, Mtanda akatumia wasaa huo kutoa rai kwa watendaji wa serikali mkoani humo wakiwemo watendaji wa halmashauri, wakuu wa wilaya kushirikiana na polisi wa wilaya kutoa mafunzo kwa askari polisi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa wale askari 9 ambao leo wametukusanya hapa kwa niaba ya wengine, wakiwa wanatunukiwa tuzo maalum kwa ajili ya sifa na utambuzi wa kazi zao, niungane na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza kuwapongeza sana kwa uhodari wao, na bila shaka wakati zinatajwa sifa zao na hata walivyotokea mbele yangu, nimeridhika kwamba wao kwa awamu hii wanafaa kupewa zawadi na sifa ambazo zimetangazwa, na nawapongezeni sana. Nimetambulishwa mmoja kati yao, mkaguzi wa kata ambaye amefanya mikutano na wananchi zaidi ya 300, takwimu ambazo zimenivutia sana. Wako baadhi ya viongozi wa serikali ambao wanawajibika kufanya mikutano, kukutana na wananchi, lakini hawajafikia rekodi ya mkaguzi huyu wa kata. Kwa hiyo naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi kuwapongeza na kumpongeza huyu kwa niaba ya wengine kupitia polisi jamii. Na leo ninafurahi kwamba almost kata zote za mkoa wa Mwanza wako wakaguzi ambao wanashikilia na kuongoza madawati haya ya polisi jamii. Na kwa kazi mzuri ya mahusiano iliyowekwa na askari huyu, naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi nami pia kumzawadia shilingi 500,000 kwa kazi mzuri ambayo ameifanya. Lakini miongoni mwa wale watu 9 pia nimevutika sana na askari wa usalama barabarani ambaye bila shaka amewakamata bodaboda, bajaji na wenye magari zaidi ya 1500. Nina hakika kule barabarani huyo atakuwa anaitwa Mnaa. Lakini kwenye kazi za serikali huyu ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri na tunawajibika kumpongeza. Niungane na Inspekta Jenerali wa Polisi pia ofisi yangu kumzawadia shilingi 500,000 ili kutambua mchango wake kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa jeshi la polisi kuendelea na maandalizi. Na kupitia hadhara hii pia natoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri, kwa wakuu wa wilaya kushirikiana na makamanda wa polisi katika wilaya zao kuhakikisha askari wa jeshi la polisi wanapata mafunzo kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wao ndio wanaojua sheria. Askari wanapotekeleza majukumu yao, ili wawe weledi, ni lazima wajue sheria zinazotawala uchaguzi wa serikali za mitaa.
Utoaji wa sifa na zawadi katika utaratibu wetu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza unakwenda sambamba na utaratibu tuliojiwekea wa kuchukua hatua stahiki kwa wale wachache ambao wanakwenda kinyume na maadili mema ya Jeshi la Polisi. Kama ambavyo wanachukuliwa hatua, ndivyo hivyo hivyo tunavyochukua hatua kuwapongeza wale wanaofanya kazi vizuri. Tunafanya hivyo kupitia utaratibu wa kiutawala unaohamasisha ushughulikiaji wa haki wa watumishi waliofanya vizuri na wanaokwenda kinyume, unaoitwa carrot and sticks. Anayefanya vizuri anapewa karoti, anakula. Anayefanya vibaya anakumbushwa kidogo kwa kuchapwa kafimbo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio utaratibu wanaita carrot and sticks.